Mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, location inasoma Yombo Vituka. Huku tumekuja bwana kukutana na mama yetu ambaye unamuona mbele ya kamera, anaitwa Bi Ubwa, moja kati ya comedian, mwigizaji ambaye anafanya poa sana this time around. Tukaona bwana tufike nyumbani kwake mtaani huku tupige naye story bwana mbili tatu. This time pia kuna video ya Dulla Makabila inaitwa Nije ama Nisije.
Msije.
Hatari, umefanya mambo yako
Hatari sana. Nimefanya mambo ya sana, nimefanya mambo ya asante, nashukuru.
umetisha. Hongera kwanza. Bwana tumefika hapa tupige story na Bi Ubwa bwana. Bi Ubwa sasa twende mtaani, magari mengi sana bwana huku mtaani. Twende kwako bwana tupige story. Yeah, tupige story mbili tatu na Bi Ubwa bwana. Karibu sana uweze kuenjoy kile ambacho tutazungumza na Bi Ubwa. Mimi naitwa Iscom Swaz, behind the camera yupo Alteta Dairan.
Nasema nije ama nsije, nije ama nsije, nauliza nije ama nsije, wewe.
Dulla Makabila hatari.
Wewe ndio Makabila yani anatisha.
Amekuokotesha vizuri lakini
Ah, unauliza tena, amenipa maokoto.
ya kutosha. Maana anasema kwamba watu kapiga mauno yote yale alafu hajapata hata okoto la maana.
Yamenitosha. Amenipa maokoto ya kutosha na akitaka na ataniongeza, najua na imani hiyo.
Akifurahi zaidi tajiri
Akifurahi atakuja ataniongeza, tutajiri yangu ana baya.
sana. This time tukiwa tunaizungumzia pia Nije ama Nisije kutoka kwa Dulla Makabila. Umefanya mambo yako mule Bi Ubwa. Una balaa wewe.
Asante sana.
Hatari.
Kuchangamsha watu, tunaongeza siku za kuishi. Yaani wewe ukicheka unaongeza siku za kuishi.
Ilikuwaje, director ndo alikutafuta ile kazi au Dulla Makabila?
Alinitafuta director. Alinitafuta director akaniambia mama njoo kuna kazi kidogo huko. Cheze, nikamwambia sawa. Nikaenda ndo nikakutana na kazi ya Dulla Makabila.
Dulla anaonekana pia kafurahishwa sana na kile ulichokifanya mule ndani. Ashakwambia hiyo.
Ameniambia.
Maana kapost Instagram pia anasema bwana mama huko aliko, hebu mwambieni kwamba tuko trending.
Nashukuru kwa kweli mimi, yani kwa kweli hata kile kipande sikujua kama kakichukua. Maana pale wakati tushamaliza kazi, ukawekwa muziki na mimi nikachangamsha tu mwili wangu, sikujua kumbe mwenzangu kanirekodi. Ndio na mimi nimekishangaa, sijajua kama kile kingekuwepo pale.
Kaona akitumie pia kupromote jambo.
Ndio.
Upo kwenye sanaa ya uigizaji, unafanya comedy pia. Ni muda mrefu pia umekuwa ukifanya kazi na Joti.
Ndio.
Nataka nifahamu, Joti ndo mtu ambaye upo rasmi kwenye kufanya naye kazi kwenye kampuni yake au Bi Ubwa anafanyaje kazi?
Mimi kusema ukweli Joti nipo naye, ni mwanangu na bado msanii wake, nafanya kazi kwa Joti, lakini pia nafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Kokote mimi mtakinihitaji nafanya kazi. Kwa sababu sio kwamba labda ameniajiri rasmi Joti. Hapana, ni mama yake ambaye akinihitaji ananipigia simu naenda nafanya kazi, nikimaliza basi. Hajanichukua rasmi kusema labda mimi ni msanii rasmi kwake, hapana.
Kama mna mkataba.
Hapana, sina mkataba naye. Ila mara nyingi ananitumia, anaponihitaji ananiita nafanya. Na mimi namshukuru kwa sababu yeye ndio kama namba moja kunitoa kwenye masuala ya YouTube. Yeye amenitoa mimi kwenye YouTube na watu wananiona na bado wanaendelea kuniona. Kwa hiyo mara nyingi anaponiita muda na wakati wote, hata kama nilikuwa na jambo lingine, akinipigia simu mimi nakuwa mwepesi kwenda kwake. Kwa sababu ni bado mama yake, lakini hajanipa mkataba. Siko naye kwenye mkataba. Ila ni crew yake na mimi nipo kule nafanya kazi naye.
Sawa, Bi Ubwa bwana ameonekana kwenye hii sanaa akiwa tayari ni mtu mzima. Umehangaika na hii sanaa ukiwa binti. Tokea ukiwa binti.
Sanaa nimeanza muda mrefu sana. Nikiwa binti nilikuwa nafanya fanya tu uswahilini huku, lakini baadaye ikaenda nikafanya kazi moja hivi na Haji Dilunga, ilikuwa inaitwa Uwanja wa Dhambi. Uwanja wa Dhambi nao nilifanya vizuri sana na ili trend kwa kipindi kile, kusema ukweli ilifanya vizuri. Lakini sikuweza kuendelea kwa sababu ambazo zilikuwa chini ya kiwango cha uwezo wangu, nikawa nimeacha sanaa. Nilicheza pale Uwanja wa Dhambi, nikacheza Bunge la Wachawi, nikacheza Picnic, kuna filamu vingi nilicheza, lakini kubwa Uwanja wa Dhambi ndio ilinitoa. Yaani kwa kuanzia kwenye Uwanja wa Dhambi, kama ndio ningekuwa nimesimama na sanaa sasa ningekuwa msanii wa muda mrefu. Lakini kwa kuwa niliacha nikawa na mambo mengine tofauti. Lakini baadaye kwa kuwa sanaa bado nilikuwa naipenda, nikaingia kwa Mkojani, nako nikacheza movie moja inaitwa Danga Langu. Na yenyewe nimefanya vizuri, lakini haikuwa kwenye labda yani ni walikuwa wanauza CD nafikiri, na kwenye YouTube pia niliona. Hiyo nayo nilifanya vizuri kwa sababu watu wanaiona na wananipigiaga simu wanasema nimefanya vizuri. Na vifilamu filamu nyingi tu nimecheza na zenyewe. Lakini mbali mbali na hapo nikawa naendelea kwa Joti. Kwa Joti nimecheza kwa Joti, baadaye ndo nikapigiwa simu na Abduli. Alivyonipigia simu Abduli ndo kwenda kwenye uwanja, kwenda kwenye zahanati ya kijiji sasa yeye.
Zahanati ya kijiji.
Ndo nikaingia kwenye zahanati ya kijiji.
Kazi nyingi sana na watu wanapenda unachokifanya, na nadhani kwenye upande wa sanaa umepata mafanikio sana mpaka sasa hivi. Kwenye mafanikio ya kimaisha kupitia hiyo sanaa yapo vipi?
Kwa kweli kwenye mafanikio ya kimaisha, japo sijafika mbali kwenye masuala ya sanaa, lakini ninakoendea naona naenda sasa, mwanga unaonekana kwamba nitakuwa na maisha mazuri, kwa sababu naona ninachokifanya watu wanakipenda na bado naendelea kupambana na bado niko free kwenye kufanya kazi na mtu aina yoyote, kwa sababu mimi bado sijachukuliwa na mtu yoyote kwa labda mimi ni mtu fulani, hapana. Ni mtu ambaye naweza kufanya kazi kokote na mtu yoyote. Bado sijakuwa rasmi kwa mtu fulani kwa sababu mimi labda nina mipaka kwamba mtu hawezi kunichukua mpaka amwambie fulani. Kwa sasa hivi sina. Nipo tu nyumbani naendelea kufanya kazi kokote ninapoitwa nafanya, japo na mimi mwenyewe pia nina kazi zangu za YouTube nafanya na vijana wangu. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nafanya na vijana wangu, tunacheza vitamthilia tamthilia vyetu vya YouTube. Na nikiwa naitwa kwenye kazi naenda kufanya kazi muda na wakati wote.
Sawa. Bi Ubwa ni mama watoto wangapi?
Ni mama watoto watano.
Watano.
Na wajukuu watatu.
Hongera.
Asante.
Watoto watano na wajukuu watano.
Na mwingine anakaribia wanne mjukuu.
Mjukuu wanne. Ah, hongera Bi Ubwa, umepiga mwingi.
Asante sana.
Watoto wako watano wa kike wangapi wa kiume?
Wa kike wawili, wa kiume watatu. Lakini pia nina mtoto nimemlea mume wangu, nilimkuta mdogo na naye pia ni mwanangu, kwa hiyo nina watoto sita. Kwa hiyo nina watoto wa kiume wanne nikichanganya na mume wangu. Ila nimemlea mimi kama mama yake. Kwa hiyo nina watoto wa kiume wanne, wa kike wawili.
Unaona bwana siku hizi hataki kuoa mwanamke au mwanamke hataki kuolewa na mwanaume mwenye mtoto. Ale mtoto ambaye sio tatizo.
Sio tatizo sana, ni kuelewana kwa kusema ule ukweli. Kuelewana tu, mbona watu wanaoana? Mtu akikuta na mtoto wake, mwanamke ana mtoto, mwanamume ana mtoto, lakini wenyewe wakipendana kwenye maisha yao wanaoana. Tusibaguane. Tusiweze kubaguana kwa sababu hata aliyezaa hatujui, labda kwa bahati mbaya au alikuwa hajapata mwanamume sahihi ndo akaja akakupata wewe, usimkatae. Utaendelea kuishi naye na hata kuzalia watoto wako. Hivyo.
Sawa bwana, sasa hivi kwenye umeniambia unafanya hizo nani zako za YouTube, short clip za YouTube za kwako binafsi, lakini upo kwenye zahanati ya kijiji. Kwenye nyimbo huku kuchukuliwa na wasanii kama sijui sasa ni video vixen ni nini, imetokea tu kwa Dulla au utaendelea kufanya hivyo pia?
Yaani mimi hata kesho mtu akinipigia simu akiniambia mama natakiwa huku, mimi naenda na nafanya kazi vibaya mno. Mimi nachotaka nifanye kazi watu wafurahi, kwa sababu unapomfurahisha mtu ni kwamba unamuongezea siku za kuishi. Unapomfurahisha mtu naye anajisikia kwamba hata kama ana stress zake anapunguza stress, na vile vile hata mimi mwenyewe ninavyofanya vile na mimi najiongezea siku za kuishi. Umeona, napunguza mawazo, napunguza stress, hata kama mawazo pressure inakaa mbali ujue. Kwa hiyo ukifanya vitu vyako vikiwa vizuri na mwenyewe pia nafsi yako inaridhika. Ndio maana tunazidi kufanya kazi kama hizo ili tuendelee kujinufaisha pia. Kwa sababu ninavyozidi kufanya na mimi YouTube zangu najua Mwenyezi Mungu atajalia kheri, bado nitakuwa niko vizuri, nitapata pesa na YouTube zangu hizi mbili ambazo zote nafanya. Na vijana wangu tunafanya nao.
Shabiki ambaye hazifahamu pengine kwa majina unaweza ukamwambia.
Yaani mimi tamthilia nani na YouTube zangu mbili. Moja inaitwa Biubwa TV, moja Kiwango TV. Zote za kwangu.
Zote kazi zako anazipata.
Zote kazi zangu na watu wanaziona na tunafanya.
Usingekuwa kwenye sanaa pengine ungekuwa nesi, maana huu nesi inaonekana pia unaupenda sana.
Unajua mimi unesi niliupenda tangu nikiwa mdogo na nilisomea Red Cross ujue. Nilisomea Red Cross, lakini si unajua nimesoma Red Cross nilivyomaliza basi tena nikaamua kuacha na masuala hayo nikafanya mambo mengine. Lakini sio kwamba labda sijaupenda unesi, nilikuwa naupenda unesi na nilisomea unesi na mpaka nilimaliza. Hata kama ningefanya, ningeamua kufanya kazi za unesi ningefanya. Kwa sababu hata uwezo wa kuuza duka la madawa ninao. Hata kumchoma mtu sindano naweza.
Kumbe sio kuigiza tu, unaigiza kitu ambacho unacho kabisa.
Naigiza kitu ambacho ninacho, lakini sasa sema kwa sababu sikufuatilia masuala ya unesi sana, nikawa nafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo Abdullah alivyoniita akaniambia mama, nataka ucheze character hii, nikasema we naiweza na nitaifanya, japo nimefanyia watu vituko, wanaona yani wanaona kama mimi nimewafanyia vituko.
Ya kwangu kabisa.
Kwa kusema ule ukweli, watu wengi wameona sisi pale kama tumeharibu. Hatukuharibu hata kidogo. Manesi wa design hiyo wapo,
Kuna comment za watu kwamba mmeharibu ile kitu.
watu walikuwa wanatoa mnatudhalilisha manesi, mnatuharibia kazi, sisi hatuko hivyo. Nikasema kiupande wa watu wengine walisema, walikuwa na wengine walikuwa wanajibu hivyo kwamba ukweli kabisa sio kweli. Manesi wastaarabu wapo kama walivyokuwa zahanati ya kijiji, na manesi waliokuwa pia sio wastaarabu kama kina Biubwa wapo. Kwa hiyo mimi nilicheza katika wale manesi ambao vivuruge kama nilikuwa kivuruge mimi, wapo hata kama wakikataa sio kweli, wapo. Vivuruge kama mimi wapo. Manesi wengine warevi, wengine hawajielewi, wengine hawajitambui, wengine manesi lakini mambo mengi.
Wapo wazuri na ambao sio wazuri pia.
Wazuri wengi sana na wabaya pia wapo. Yaani sio wabaya lakini wenye vituko kama mimi. Manesi wa design hiyo wapo.
Lakini wazuri pia wapo zaidi na tunawapenda, tunawategemea bila shida. Lakini hata mimi ukija sindano ya sumu na kuchoma.
Sindano ya sumu. Sawa, kupitia Instagram yako niliona clip ina muda mrefu kidogo, nadhani tokea Zuchu aachie wimbo wake ule wa Hani. Nimeona ukafanya vitu vyako pia. Nasema Zuchu ni moja ya msanii wako pendwa.
Kwa Zuchu mimi sijacheza bwana.
Hani, usahau. Unasahau tena vitu vyako mwenyewe una.
Nifikiri Zuchu alivyoniita, labda ameniita.
Yeye kukuweka kwenye video, ile ulifanya mwenyewe.
Mimi kwa Zuchu nimecheza, nimefanya mwenyewe. Kwa kweli ile nyimbo naipenda mimi, wajukuu zangu mpaka watoto wangu. Kwa kweli Zuchu tunampenda sana. Tunamfagilia na watoto wangu, tunacheza nyimbo zake, na ndio maana hata alivyokuja yani mimi nilicheza ile yani kwa kumuonyesha kwamba naweza. Anite hata kesho nikafanya video vix yake, nyimbo yoyote nitafanya.
Ya Zuchu. Yaani unampenda wewe mpaka wajukuu zako.
Nampenda mimi mpaka watoto wangu na wajukuu zangu wote wanampenda Zuchu kwa kweli. Yani kwa kweli ukiwa ofisini kwa Joti unafanya kazi kwa kuenjoy sana. Joti ni mtu mzuri kwa kweli. Yaani Joti ni mtu mzuri, kijana mstaarabu, kijana ambaye hana maneno, hana matatizo na yuko fair kwa wasanii wake wote, sio mimi tu. Yoyote atakayekuja pale kwa siku hiyo atamzoea Joti na atacheza naye vizuri yeye. Joti ni kijana wangu nampenda sana na yeye anajua. Anajua na mimi ananipenda kusema ule kweli. Akikaa kasikasi vipi? Poa, ananipigia simu tunaongea. Ananisalimia vizuri tu.
Sawa, Bi Ubwa bwana ni mama. Ukikaa kwenye maisha ya mitandao, maisha ya kawaida ya huku mtaani na nini, tabia au maisha ambayo unaona ni ya mabinti wengi wa sasa hivi alafu hupendezwi nayo ni maisha gani? Ni tabia gani?
Yaani mabinti wa siku hizi kusema kweli wanaharibika na mitandao. Mabinti wengi wanaharibika na mitandao. Uswahilini huku vijana wengi wanaiga mambo ya mitandaoni. Hata mavazi yao sio mazuri, hata tabia zao sio nzuri kwa kusema kweli. Vijana wengi, wasichana na wavulana, mitandao inawaharibu. Tofauti na zamani. Unajua zamani kwa kuna heshima Enzi zetu sisi kuna heshima kubwa sana. Lakini tangu mitandao imekuja, ni kitu kizuri ambacho tunaona vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvioni, hatuvijui, sasa tunaviona. Lakini pia mitandao inatusaidia mambo mengi. Unaona, lakini kwa watoto wetu wengi wao mitandao wanaitumia vibaya.
Tumia vibaya mitandao.
Mitandao wanatumia vibaya, wengine wanatumia vizuri lakini wengine wanatumia vibaya kukuiga vitu ambavyo sio vya kwetu. Labda mavazi, mambo mengi yani ambayo yanawaharibu kwenye mitandao. Hicho ndio mimi sipendezewi na vijana wa siku hizi wengi, mitandao inawaharibu tofauti na enzi za zamani. Kwa sababu sisi tuna mila zetu, tuna miiko yetu wa Tanzania tuseme, au labda Waswahili. Na lakini pia na wenzetu wa nchi za nje, hata kama Waswahili lakini wa nje huko wana mila zao na mitandao na vitu vyao. Lakini sasa hivi vijana wengi wetu yani wanatoka kwenye himaya yetu na kwenda kwenye kuiga vitu ambavyo sio vya kwetu. Hivyo yani. Kwa hiyo kwa kweli hicho mimi saa nyingine wasipendezewi nacho. Na sio tu watoto wenzangu, hata wanangu pia. Najitahidi kuambia kwamba vitu vingine achaneni navyo, sio vizuri. Ndio hivyo sasa, unaweza kwangu afanye lakini akienda huko kwa wenzangu akafanya.
Sawa bwana, huyu ni Bi Ubwa bwana, tuna mengi sana ambayo tumeyazungumza, nisimchoshe mama yangu, tumalize malize bwana. Tunamaliza mwaka. Pengine kuna project nyingi ambazo zipo kwenye maandalizi ya kuziweka kwenye YouTube yako ulioniambia au kazi na nini. Wale sasa mashabiki zako, pengine kuna ile sasa wa subscribe, sijui wabonyeze alama ya kengele. Kuna kazi yoyote ambayo inakuja?
Yaani nawaambia hivi mashabiki zangu wa kwenye YouTube akaunti zangu mbili. Yaani kuna vitu vinakuja vikubwa, waandae kutuangalia sisi. Tutafanya vitu vingi na nina imani wewe utanifuata tena hapa kunihoji. Kabisa nina imani kwa sababu tumejipanga na tumejiandaa, tuna kazi kubwa ambazo tumejiandaa kuzifanya na lazima tuzifanye kwa sababu tumejipanga kisawa sawa. Nataka kuwaonyesha ule ubiubwa wangu sasa pamoja na vijana wangu nini tunataka kufanya. Tumejiandaa, yani mwanzoni mwa mwaka watafurahia show. Ndio tuko kwenye kujipanga.
Mambo yatakuwa ni mengi.
Mambo ni mengi kupita kiasi. Yaani najua nitawafikia waliokuwa juu kupitia kwenye YouTube zangu.
Hebu tumalize basi na kale kasa.
Amini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.